Baada ya kutamatika kwa dakika 90 pale Mbeya, mchezo uliokutanisha Kengold dhidi ya Yanga Sports Club, Bwana Ally Kamwe kupitia kurasa yake ya Instagram kuna jambo ameliandika, jambo ambalo linaeleza hisia yake baada ya kufanikiwa kupata bao moja pekee. Ally ameandika, alhamdulillah, tulichokifata Mbeya tumekipata. Hapa anamaanisha kwamba wao walikuwa wanahitaji alama tatu, hawakuwa wanaangalia magoli mangapi yamefungwa, tofauti na vile watu wengi walikuwa wakitarajia kwamba ubovu wa Kengold ama matokeo mabaya yaliyokuwa yakipatikana kwenye timu ya Kengold hususan kwenye michezo iliyopita, takriban michezo minne, ingepelekea hii leo Yanga kuibuka na ushindi mnono, ukizingatia Yanga imetoka kucheza michezo ya kimataifa, tukishuhudia akimtandika mtu bao 6 pale visiwani Zanzibar, lakini imekwenda ndivyo sivyo, tofauti na vile watu wengi walikuwa wametarajia. Sasa hiki kilichotokea, watu wengi wameibuka na maswali wakijiuliza haswa ni nini kimetokea kwa Yanga Sports Club hii leo kushindwa kupata magoli zaidi ya mawili kuendekea matatu na manne, ukizingatia ubora ambao walikuwa nao Kengold, lakini pia walikuwa nao hao. Basi ngoja nikutoe hofu na nikwambie tu kwamba kwa kipindi cha hivi karibuni Yanga imekuwa na tuso kipindi cha karibuni, hata pia zamani Yanga wamekuwa na mwendelezo wa kutopata matokeo ya kuridhisha sana. Alama tatu wamekuwa wakipata, lakini matokeo hayakuwa mazuri pindi wanapokwenda kucheza na timu za Mbeya, hususan kwenye ardhi ya Mbeya. Lakini kikubwa ni kwamba wamepata ushindi. Wakati huo huo, Ally alikiandika hivyo, lakini Manara pia ameandika alhamdulillah, 3 points away ndio muhimu zaidi, inshallah tutarudisha taji letu tena na tena. Baada ya kuandika hivyo Haji Manara, watu wakiandika kinyonge sana wanangu, Baka deserve respect butoni, lakini pia wengine wakisema Kengold ni CBE waliochangamka kidogo. Hii ni Tam Online TV, tuambie kwa kiwango ulichokiona hii leo kwenye timu ya Yanga, unaiona ikirejesha taji lake la ubingwa la ligi kuu soka Tanzania bara? Usiache kusubscribe, like na kucomment.